Habari zenu. Naitwa Hamisi Shabani Taletale, almaarufu Babu Tale, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki na mlezi wa Bi Khadija Shaban, mheshimiwa mbunge. Ukiniuliza namzungumzia vipi Keysha, Keysha nimesoma naye kuanzia madrasa, wote ni watoto wa zuoni, lakini pia tumekuwa pamoja Magomeni, tumeenda tukafanya wote mziki, yeye alikuwa akifanya kazi ya mziki, mimi nafanya biashara ya mziki. Tumeenda, yeye alinitangulia kwenye siasa, kwenye njia yake, na mimi nikapita njia nyingine. Hata vijana ametuwezesha wote tunakaa kwenye kiti kimoja kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiwa kama Hamisi Shabani Taletale, wakati tukikaa bungeni pamoja na huyu mheshimiwa hapa anaitwa Mheshimiwa Zainab Katimba, ni rafiki mkubwa sana, huyo baba nyekundu, ni rafiki mkubwa sana wa Keysha. Keysha anasema hutaki nitoke, hutaki kunisupport. Nikamwambia mziki umebadilika, mziki sio tu kukupostia Insta, mziki ni biashara, ukiwekeza itakulinda. Unaweza ukawa umekuja hapa umekuwa mbunge, lakini usisahau kile ambacho kimekufanya sisi tukujue kwa jina la Keysha. Watu wengi hawakujui kwa jina la Khadija. Basi imekuwa tukimsukuma na maneno. Nakumbuka bunge la mwaka jana tulipanga kabisa nimletee maproducer na watakaji pale kwangu pale Dodoma. Akasema akaingia hapa akatoka akapotea. Akija kwangu na basi nilipie studio, nikamwambia nikitoa 100 yangu kwa ajili ya studio yako sijawa Taletale. Na nilimkazia hivyo kwa sababu kama mchele wa Mama Tulia Ackson tunapata pamoja. Sasa wewe unataka mchele wangu upi ambao mimi nikuwekee wewe? Unanielewa? Hela tunayopata pamoja hii ya Mheshimiwa Tulia na bado unaitaka hii, basi mimi nikakaza. Tumerudi hili bunge hili sasa, akanifuata. No, nakumbuka kuna sehemu nilikuwa, akanipigia simu saa 7 usiku, nikaenda studio kwa Bob. Akaniambia boss, tusikilize hii nyimbo. Ndio tunasikiliza Mwangaza. No, kabla ya Mwangaza kuna nyimbo tulisikiliza. Akasema hii tufanye na huyu, akasema mpigie simu. Kesho ndo akaita studio kama saa 7 usiku. Nikaenda, yeye anajua mimi niko flexible. Nilipoenda nikasikiliza nyimbo, sasa hii itakuwa jina la album yetu. Hamna na nyimbo nini utaona? Hakuna. Na surprise kali. Inawezekana kuna kitu labda amekificha msikijue, kwa hiyo siwezi kukireveal hapa. Na surprise kali, kwa hiyo yani na hii pia nayo ni nzuri, nimefanya na huyu. Na huyu aliyefanya nadhani nitaona baadaye. Kwa hiyo hiyo nyimbo ikaanza nayo pia akaanza kucompare. Kwa hiyo tukakutana mimi pamoja na Madi, tukawa tunasikiliza nyimbo zote kwa pamoja sasa. Tuchague ipi itakayobeba jina la album. Kwa mimi Madi sijamwambia kama hii ndio nyimbo yangu bora ambayo ni Mwangaza. Na mimi kilichonivutia kile alichokifanya Christian Bella kwenye Mwangaza. Yaani mpaka natamani nimuombe. Najua hapa mheshimiwa tuna waziri hapa, Mheshimiwa Nape yupo, lakini pia tuna mwenyekiti wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii, Mheshimiwa Nyongo. Niwaombe wabunge wenzangu, kama tumeweza kumgia uraia yule mchezaji wetu wa Simba, tumpiganie basi Christian Bella naye awe raia wa Tanzania. Yaani na hili linawezekana. Mheshimiwa Waziri Nape, nakuomba brother yangu, wewe ni mkongwe na sauti yako ni kubwa. Kama ukisikiliza vizuri alichokifanya Bella kwenye Mwangaza, afu nataka Bella arudi Kongo, atapokelewa na nani? Sasa ulika huko. Lakini wakati tuna play ngoma sasa, namuona Madini anatoa macho. Alipiga nyimbo nyingi nyingi, alipopiga Mwangaza nikamwambia unaona hii sasa ndio nyimbo. Nakumbuka niliongea Kizungu ila mbele ya kamera naogopa kuchapia. Nikamwambia hii ndio nyimbo. Mwisho wa siku tukaja tumesema tunatoa album, lakini nyimbo album itwe Mwangaza. Tunazungumzia Tumekuwa tukisikiliza miziki yetu ya kisasa hii chomeka bandika bonera inama tia mate sijui nini, ndio tumeisikiliza sana, lakini ukitupigia nyimbo ya mziki wa aina yako Keysha itatusaidia sana. Lakini vile vile tukamsisitiza, hatutaki kukuona kwenye video sijui unakumbatiana na mtu, sijui ndio nyimbo ya mapenzi anakukumbatia tena. Tena nilimsisitiza hata ile nyimbo namba 1 aliyoimba naye ile asimkumbatie kumbatie, mtaona baadaye, tunafahamu. Lakini mwisho wa siku kushauri hivyo, tunamuona leo Keysha amerudi baada ya miaka 10, na mimi nimhakikishie Keysha, Watanzania sio wasahaulifu. Ametugusa na uvumilivu huko nyuma, sijui nini. Leo hii yuko hapa, na ningependa sana baadaye, sijui Madii Kasim sijui yupo, baadaye mtuchezee kile kibao chetu kile cha bado tunapanda tunapanda milima. Mkituchezea kile kibao kwa sisi waheshimiwa huku, nadhani tutafurahi sana vijana mkituimbia hivyo. Baada ya kusema hayo, mimi nashukuru sana, lakini nimefurahi sana uwepo wa msanii wangu mpendwa Lama D, all the way from Ulaya. Asante sana.